Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, ambapo wapo pale nchini Algeria kwa sasa kwa ajili ya mchezo wa raundi ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mchezo wa kwanza Yanga walipoteza Benjamin Mkapa, wanakwenda kuzitafuta alama tatu pale Algeria dhidi ya USM Alger, moja kati ya timu ambao waliwahi kukutana nayo katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na Young Africans katika uwanja huo walioibuka na ushindi wa bao 1-0, ila aggregate ndo zikawakataa, ambapo nyumbani kwao Yanga walifungwa bao 2-1. Kwa hiyo Yanga alikuwa amefungwa magoli mengi ya ugenini. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo msimu huu pia Young Africans wanakutana katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa licha ya kwamba wanakutana huko, lakini kuna mambo ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi hicho. Ni yapi hayo ambayo ungependa kujua kutoka huko Algeria ambayo kidogo mambo sio unakwenda kujua nini ambacho kitakachokwenda kutokea. Bana, kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, asante na karibu kwa kuweza kutuchagua chaneli namba 1 ya kimichezo. Bana, taarifa ni nyingi kweli kweli juu ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans kwa kile ambacho kinaelezwa. Yanga imetua jijini Algiers tayari kwa mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya SM Alger utakaopigwa usiku wa Jumamosi. Wananchi wamefikia kwenye hoteli ya nyota 5 Legacy Luxury Hotel ambayo iko Algiers. Hoteli hiyo iko umbali wa kilomita 6 kutoka uwanja wa Julai 5 ambako mchezo dhidi ya MC Alger utapigwa Jumamosi. Ni eneo tulivu lenye ulinzi mkali na bila shaka yale yaliyojitokeza mwaka jana, mashabiki wa USM Alger kuvamia hoteli na kufanya vurugu usiku kucha kuelekea siku ya mchezo hayatojitokeza tena kwa kile kilicho onekana. Lakini wakati Young Africans wakiwa pale hapo wanazungumzia Algeria, kuna mambo kidogo huku yanaendelea ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo unaambiwa Baleke Musonda ndiyo basi tena ndani ya kikosi cha Young Africans. Nini ambacho inafanya iwe sababu ya wao kuwa basi tena ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans? Wakati Yanga ikitua Algeria ambako inakabiliwa na mchezo wa pili wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger utakaopigwa nimekwambia uwanja wa Julai 5. Hatua za usajili zimeanza. Dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa mwezi huu Disemba 16, na tayari wananchi wameanza kukifanyia maboresho kikosi chao. Jambo la kwanza kabisa, Yanga imeanza kusuka safu ya ushambuliaji ambapo kwa sasa wanahitaji washambuliaji wenye uwezo mkubwa tofauti na hawa walioko sasa. Kwa sasa Yanga ina washambuliaji watatu wa kigeni ambapo ni Prince Dube, Kennedy Musonda na Jean Baleke, ambapo bado hawajaonyesha kile ambacho wananchi walikitarajia kutoka kwao. Yanga ina mpango wa kuachana na washambuliaji wawili ambapo ni Kennedy Musonda na Jean Baleke ili kupisha washambuliaji wapya wataungana na Prince Mpumelelo Dube ambaye yeye anabakia ndani ya kikosi hicho pamoja na Clement Mzize. Imefahamika kwa sasa viongozi wana mpango wa kufanya marekebisho kwenye safu ya ushambuliaji ambayo imeonekana kuwa butu. Dirisha la usajili litakapofunguliwa kila kitu kitakuwa wazi, lakini mpaka sasa wachezaji walioko kwenye hatari ya kuachwa wanaocheza safu hiyo ya ushambuliaji ni Musonda na mwenzake Baleke, kilisema chanzo hicho. Kwa sasa Yanga inayonolewa na kocha Sead Ramovic inahitaji mabadiliko kiasi ili kuendana na kasi ya wapinzani na kuweza kutetea ubingwa wa ligi kuu na kombe la FA, huku ikitarajiwa kufanya vyema katika michuano ya kimataifa. Hapo sasa kufanya vyema Ndo najiuliza kwamba pengine ni yapi hayo ambayo inatizamiwa. Lakini wakati Young Africans wanapanga kuweza kuachana na Kennedy Musonda, Kennedy Musonda kwa wengine wanamuona kama lulu ambayo ameiokota chini ya mwembe. Unaona bana, klabu ya Al Ittihad ya Libya imeweka mezani kitita cha shilingi dola za Kimarekani 200,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 526 kwa Yanga ili kupata saini ya mshambuliaji Kennedy Musonda. Tayari mazungumzo rasmi yameanza baina ya Al Ittihad na Yanga kuhusu uhamisho wa Kennedy Musonda. Pia mshambuliaji huyo anahitajika na TP Englebert Mazembe. Sasa unajiuliza klabu zote hizi kubwa zinamhitaji Kennedy Musonda. Kwa nini Kennedy Musonda anaonekana ni mchezaji wa kawaida licha ya kwamba katika timu yake ya taifa ya Zambia amekuwa ni lulu akiweza kuwasaidia kuweza kuwavusha katika michuano ya AFCON 2025. Ukiweza kujiuliza ni nini ambacho kinachomkuta hapa, nazungumzia Kennedy Musonda ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini suala la Prince Mpumelelo Dube sasa limemfikia mchambuzi Edo Kumwembe na ameweza kuwa tofauti na maoni ya watu wengi. Anasema kwamba ni suala la muda tu wataimbwa. Huwa inatokea kwa mchezaji kuanza vibaya akienda kwenye timu mpya. Binafsi nina uhakika kwa asilimia zote Mbappe na Dube wataimbwa sana katika timu zao walizopo hivi sasa. Ni kweli hawajawa na mwanzo mzuri, lakini form is temporary but the class is permanent. Hapa akizungumzia ubora wa wachezaji hawa. Hapa anazungumzia Mbappe wa Real Madrid, lakini anamzungumzia Kennedy Musonda wa klabu ya soka Young Africans ambao wote wamekuwa na misimu tofauti ndani ya kikosi cha timu zao. Mambo yamekuwa kama vile hayajakaa sawa kwa kile kinachoonekana. Pengine wanaona kama muda mwingi mambo yamekuwa ni tofauti kwa upande wao, huku licha ya kwamba hawapati nafasi ya kutosha kuweza kuonyesha yale makali yao ambao waliokuwa nayo katika kipindi cha nyuma. Unaona bana. Taarifa Simba na Yanga kukutana Urusi ni kuna nini? Klabu za Simba na Yanga na Azam za Ligi Kuu ya Tanzania Bara zimepata fursa ya kucheza mechi za kirafiki na klabu za Ligi Kuu ya Urusi pamoja na kuweka kambi kwa timu hizo katika kipindi cha mapumziko ya ligi. Fursa hiyo imepatikana kufuatia ziara ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro nchini humo, ambapo alikutana kufanya mazungumzo na Waziri wa Michezo wa nchi hiyo Mheshimiwa Mikael huko Disemba 3. Pamoja na fursa hiyo, Mheshimiwa Ndumbaro amependekeza kuwapo na ushirikiano wa kubadilishana utaalamu katika ngazi ya vilabu pamoja na kuwa na michezo ya mara kwa mara ya kirafiki baina ya vilabu vya ligi mbalimbali za nchi hizo mbili. Aidha, Waziri Ndumbaro ametembelea ofisi ya bodi ya Ligi Kuu ya Urusi na kufanya mazungumzo na mkurugenzi mwendeshaji mkuu wa bodi hiyo, ambapo amekubaliana kuanzisha ushirikiano baina ya timu za taifa kuwa na mechi za kirafiki. Unaona bana. Mambo.